Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama ndo kwa mara ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu ya Bongo One Media, hakikisha umebonyeza alama nyekundu iliyoko chini ya video hii kisha alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa nilizonazo leo ni taarifa zinazopatikana katika viunga vya Da Young African. Ni kwamba mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo Shaffih Dauda kutoka upande wa Clouds Media ameelezea kwa nini Yanga hawafanyi vizuri katika michuano ya kimataifa wakati wakitajwa kuwa na kikosi bora ambacho kinafanya vizuri na kinakuwa na mwendelezo mzuri wa kufanya vizuri katika ligi. Na ukitazama hadi sasa wamecheza zaidi ya michezo 40 katika mashindano ya hapa nchini Tanzania na hawajafungwa, yani ni unbeaten zaidi ya mechi 40. Na ukitazama wanafanya vizuri kuliko hata watani zao wa jadi ambao ni Simba, lakini katika michuano ya kimataifa Simba inaonekana kufanya vizuri zaidi kuliko Yanga. Sasa yeye amebainisha kwa nini Yanga hawafanyi vizuri katika michuano ya kimataifa japo wanafanya vizuri katika ligi za ndani, huku Simba wao katika ligi za ndani hawafanyi vizuri kama Yanga, lakini kimataifa wanafanya vizuri. Ipi tofauti ya hizi timu mbili na ni kipi ambacho Yanga wanapaswa kufanya kuelekea katika mchezo wa pili na ni kipi ambacho huwa kinawakwamisha wao kufanya vizuri zaidi? Basi moja kwa moja nitaomba nisome ujumbe wake ambao ameuandika katika ukurasa wake wa Instagram akielezea jambo ambalo kama Yanga wakijizatiti zaidi basi watafanya vizuri kunako michuano ya kimataifa, hasa kwa sasa walivyo katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Yanga wana kikosi kizuri sana cha kushindana ligi ya ndani, hilo halina ubishi, lipo dhahir shahir, wala hatupingi, ila kuna tatizo mahali kwenye michuano ya kimataifa. Mfano Simba walienda camp nchini Misri wakapata mechi nzuri za kiushindani sana ambazo 60% ya timu hizo ndio unakutana nazo kwenye michuano hii. Walipotoka kule wakaenda Sudan baada ya ligi kusimama, wakapata mechi na Al Hilal na Asante Kotoko ya Ghana. Zote hizo ni tough games na wamegusa West Africa na Afrika ya Kati. Wachezaji wameingiza kitu mpaka hapo. Hata ligi inaposimama Simba wakaenda Zanzibar wakapata tena mechi nzuri mpaka na Kipanga ambaye ametoa sare na klabu ya Africain ya Tunisia. Vuta picha hapo. Kifupi ni kuwa kila wakipata upenyo wao wanatoka kwenda kupata mechi za kipimo sahihi kuendana na kasi za kimataifa. Wachezaji hawapati pressure kwa kuwa wamezoea mechi kubwa, unlike kwa Yanga. Timu hii kusafiri nje ya nchi ilikuwa ni Morocco, ambapo walirejea mapema. Mara ya mwisho walienda Nigeria wakafungwa na Rivers na hawajawahi kusafiri tena. They need competitive games. Kocha Mwinyi Zahera amesema kitu kikubwa sana kuwa wachezaji wao wana pressure sana, hawapo sawa kwa kuwa mechi nzito za kiushindani kama hizi hawajakutana nazo kama timu, pressure bado iko juu. Anasema hivi, kama mission ni kufanya vyema kimataifa, basi tukubali kuwa hizi mechi dhidi ya Mbuni na Friend Rangers pale Avic Town haziwezi kutusaidia. Mnapaswa kupata mechi kweli kweli ili kufanya vyema kimataifa. Chochote ambacho Yanga watakifanya kimataifa kwangu ni bonus tu, ila timu kama timu bado haijapata testi sahihi ya kufanya makubwa kimataifa. Sad truth, Simba na Yanga are equal but not the same. Wanafanana ila hawapo sawa. Alafu akamalizia kwa kuandika Visti Morogoro NB Mbuni FC ni hapo Geza Ulole. Haya, anaulizia sasa hapa ame classify Simba na Yanga. Kwa nini Simba wanafanya vizuri kimataifa na Yanga wanafanya vibaya kimataifa? Simba kwenye ligi sometimes wanaweza wasifanye vizuri kupitiliza, lakini Yanga wanafanya vizuri zaidi katika ligi. Hapa akasema ukitazama mfano pre-season, Simba wameenda camp nje ya nchi, wamepata match fitness kwa kucheza na timu ambazo zinawapa tough match. Yanga tough match ni za hapa hapa Tanzania, timu ambazo ni za kawaida. Simba wameenda Zanzibar baada ya ligi kusimama, wamecheza na timu ambayo inashiriki michuano ya kimataifa, na hata katika michuano ya kimataifa timu ya Kipaga Imecheza mchezo na timu kutoka Tunisia imetoa draw. So Simba katika michuano ya kimataifa wanakuwa na maandalizi kwanza, hata katika ile michezo ya kirafiki wanacheza na timu ambazo zinawapa tough match. Yanga wanakuja kucheza na hizo timu ambazo nadhani umeona akizitaja ambazo haziwezi kuwapa tough match, Mbuni, Friend Rangers na mambo mengine. Sasa unadhani unategemea nini? So akimaanisha Yanga hawana maandalizi mazuri katika michuano ya kimataifa. Unahisi hiki alichokisema Shaffih Dauda ni kweli yuko sahihi? Yanga hawana maandalizi sahihi hata katika michezo ya kirafiki wakijiandaa na michuano ya kimataifa kuliko Simba jinsi walivyofanya. Tukitazama pre-season, tukitazama kusimama kwa ligi, ile michezo ambayo Simba walikutana nayo, ndo hayo yaliyojiri katika mitandao, na hii ndio Bongo One Media. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment maoni yako juu ya jambo hili, share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.